Ladies and gentlemen.
What you're about to experience is a brand new vibe.
Test, test. World, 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 world. This is
Mambo Mseto. Willy M. Tuva.
Check it out.
Call me Willy M. Tuva.
Radio Citizen number 1.
Mseto.
Right, ni kazi kutoka kwa OCTOPIZZO kwenye Mambo Mseto Live, tukiwa naye OCTOPIZZO kwenye show. Mambo vipi OCTOPIZZO?
Niko poa zo, niambie zo mtu wangu.
Yaani kila kitu poa kabisa. Lengo langu la kupigia sasa hivi moja kwa moja, swala ambalo nitakuwa nakuuliza ni kwamba kwanza lazima nikupatie hongera baada ya kushinda tuzo ya bingwa.
Aha.
Alafu pili ni kuhusiana na kauli ambayo
Pili,
ni kauli ambayo ulitoa, statement ambayo uliiweka kwenye Facebook.
Unakatika kidogo.
Na katika bila beat.
Kali kali kali.
Okay, nachosema ni kwamba cha pili ni kuhusiana na maneno ambayo uliyatoa na ukaandika na kusema kwamba tuzo ingefaa imwende Wahu.
Aha. Yes.
Na baada ya hapo Nameless leo ameweza kukufokea na kusema kwamba unastahili tuheshimiane, inafaa utoe heshima pia kwa msanii kama vile Wahu kwa kile kitu ambacho kwa kuwepo kwenye muziki.
Aha.
Kwa ufupi, kauli ambayo alisema ni kwamba tuheshimiane, humble yourself before life humbles you. So ningependa kujua kwanza kuhusiana na kauli yako in response to kauli za Nameless kwenye Instagram.
Aha. First of all maze, mi mtoto mwenye ananijua nimekuwa humble sana, unajua, na mi ni msee najua right yangu jo, kwa hii industry nikuja peke yangu. Na unajua mi hakuna mtu alitufanyia ati alifungulia mlango, tulikuja tukaingia, unasikia, na tuna deserve kufuatia hii industry. Na first in sentiment, first kitu inafaa ajue hata kabla reply, hakuna watu na respect kwa hii game, especially kwa artist kama female artist. Ukiniangalia mimi ndio nimefanya collab na only female artist kwa hii country, na the only reason hata nilisema hiyo award iende Wahu cause na respect Wahu sana sana tangu utotoni, si ati tangu saa hii. Na last year alitry tena sana tena ku come back na hakukuwaga around, si ati ni disrespect,
Aha.
ni juu kwanza kwa hiyo award ceremony yote hakuna any female artist from Kenya mwenye aliwin. Hiyo kwanza ni makosa. Award ceremony gani kila mtu anawin ni Charlie? Hakuna hata female category ya Kenyan artist like female artist of the year ama female something. Hakuna mwanadada hata mmoja aliwin kwa hiyo award. Mimi nikipatiana hiyo award, kama hiyo award ilikuwa very respectful venye Nameless anasema, then inafaa hata nipongeze juu pia yeye alikuwa kwa hiyo category, but I chose to give a girl because mimi na represent wasanii na na respect wasanii wanawake. Sikufanya hiyo ati kumbelittle, ni juu mimi na respect job yake. Na kama tunaongea about the main thing hapa ni comeback, the main thing hata si award, ni hiyo comeback.
Okay.
Kama ni comeback award, tumeona wanadada wengi wamekuja wapya wakikuwa wakiimba, but Wahu hakuwa for around some time na amerudi, na hiyo ni kitu moja lazima tu respect. Amekuja mpaka last year alikuwa na mashow zake yeye mwenyewe, alienda mashow, inamaanisha ame come back vizuri. Na hata kama tungekuwa tunafuata protocol, she's supposed to win that award hata bila mimi kukua kwa hiyo category.
Aha.
Tuseme mimi siko kwa hiyo category, ni yeye Nameless na watu wengine wenye walikuwa wamewekwa hapo come back. Wahu still deserves to win that award.
Okay, kwa Wakenya, baadhi ya Wakenya na kwa upande wa Nameless naweza nikasema kwamba anahisi kama ambaye labda umemdharau Wahu kwa kusema kwamba
Unaweza dharau aje mtu ukipatia award? Hiyo inamaanisha pia yeye anakubaliana na mimi kuwa hao watu wenye walinipatia hiyo award wamenidharau. Juu hiyo kama anasema hivyo inamaanisha anasema kwa maandishi yake anasema at respect this award, you sometimes will not get nominated. Na bado nikisema hiyo award hainifai juu mimi si comeback artist, lakini hiyo award inafaa mtu ame come back na namrespect ni Wahu, mbona msipe Wahu? Hiyo inamaanisha pia hiyo award anadharau hiyo award.
okay.
Unanisikia?
Aha.
Inamaanisha pia yeye hiyo award haiheshimu.
Wewe kwa upande wako OCTOPIZZO, kwa nini unafikiri kwamba hii award ya bingwa, yani Comeback Artist of the Year, unahisi kwa nini haikustahili wewe? Kwa nini sio wewe?
Mimi sijai come back, nime come back kutoka wapi? Kuna mwaka nataka kuuliza swali moja, tangu nianze kutoa ngoma 2012 hadi leo, niambie mwaka sijatoa muziki yenye hajakuwa hit song hadi leo.
Kuanzia 2012 hadi 2015, 2016 tuko January. Nikitaka kutoa ngoma naweza toa hata kesho. Ni mimi ni mtu strategic, sifuatagi hype za watu. But kuanzia 2012 hadi 2015, wewe nikikuuliza swali niambie mwaka sijatoa ngoma na itakuwa hit song. Mwaka sijadu show.
Okay. All right.
Mwaka
All right. So ni sawa labda kusema kwamba huenda ikawa labda ulikuwa haumdharau wala haujaonyesha kukosa heshima kwa Wahu, lakini jinsi ulivyoandika labda kulikuwa na chembe chembe za kauli ambazo zilionyesha dharau. Ni sawa kusema hivyo?
Niliandika hiyo kitu na heshima sana. Nilisema mpatie mtu alikuwa kwa hiyo the same category. Ningekuwa na madharau, ningechoose mtu hata kwa hiyo category, ningechoose tu mtu random. But award ikishatolewa pia huwezi rudisha kwa organizer. Unaona mkienda kushindana kuna kuwaga na number 1, number 2. Number 1 kama asipotokea kwa competition, hiyo ni walkover, mnapea number 2. And to me, kama ilikuwa ni kufocus on seme mimi siko kwa hiyo category, the person who deserves the award is Wahu, because I respect na amerudi na alirudi, alicome back.
Okay, so swali langu hili, je, unasemaje labda mafans wako walikupigia kura, inamaanisha kwamba unakataa kitu ulichopewa labda na mafans ambao walipiga kura kwa kukubali?
First nataka niwaambie kwanza kwa mafans wangu wote wananijua na wapenda sana na wamekuwa wakini back up tangu hii story ianze. Hakuna day hata moja nilipost hiyo nini ati please vote for me for Bingwa Award. Hizo vitu zingine mi post, hizo maafrima, hizo masijui, hii ya Coast, inaitwaje hii ya Coast?
Pwani Celebrity Awards.
Hiyo zote na post ni votieni. Na mimi the only time naambia mafans wangu wa vote ni kitu inaweza votiwa online. Mimi siwezi ambia fan wangu akatwe do akivote. Buda.
Aha.
Mimi siwezi kuambia utume SMS pesa yako ikatwe. Mafan wangu mali mimi najua wanatoka. Ni mtu anaweza enda online a vote. Mi, voting ingekuwa online ningesema mimi hakuna place unaweza enda uangalie mali yote, hakuna place niambia mafan wangu wa vote.
Na je kama labda
Why? Watu wengine wanauliza, ona singekata hiyo nomination venye ilitoka kabla nitangazwe. Sina maanisha first kuambia watu wangu wa vote, so hawaku vote, so sijui mbona mnanipea. Hiyo ni kwanza. Pili, ukitaka ku change kitu, huwezi change kitu from the outside. Umesikia? Huwezi pigania right yako from the outside. Unaingia huko, so niliacha niende. Mimi before niandike hiyo kitu nilisema mbele ya watu huko kwa show. Unaweza uliza mtoto alikuwa kwa hiyo show. Sikuisema kwa Instagram, nilisema huko nikaimake public. Si ati nilisema ati na uoga, nilisema hapo mbele ya stage. Unaona?
Okay. Alright. So unachosema ni kwamba labda waliopeana tuzo, hiyo tuzo ilitolewa labda kwa bingwa wenyewe ndio walichagua.
Kwao.
Ni wao wenyewe, sio watu, sio mafans.
Kwao. Kuna venye kuna boardroom inasema hii tupatie huyu, hii tupatie huyu, na hii si hata kwa kategori yangu pekee. Hizo kategori zote wewe ukienda kuangalia na nikuulize tufanye sasa mimi ndo na kuinterview, kuna pia wote wana makosa mahali kwa hizo makategori zote. Na hiyo sitaka kuingilia hiyo. Nasikia at least mimi niliingilia tu story yangu yenye mimi sikupendelea, na mimi ni mtu najiamini jo.
Okay, kwa hivyo
So kitu ina happen na watu, kila mtu aseme the same thing, but watu wanaogopa kublacklistiwa.
okay, sasa kama
Mtu anaogopa, unaona makosa. Ndio maana hii industry yetu ija grow. Juu tumezoea kuchukua vitu tunapewa tu hata kama ni ndogo. No wonder Nigeria inatushinda kwa kila maward, na si ati wanatoa ngoma noma kutuliko. Ni juu sisi tumejieka dogo, tumejieka wadogo sana. Ukipewa tu hii unafurahia, ukipewa tu kitu ndogo unafurahia. Na saa zile unajua hapana, hii si kitu na sisi inafaa tupatiwe kitu kingine mzuri mazee, si hii bana. Hii tunafightia industry, hii si nini yangu, hii ni ya industry.
Okay. Haya basi, sasa kama sasa hivi Nameless anakusikia, unaweza ukamwambiaje?
Naweza mwambia amecut feelings jo, but kitu na respect kitu pia bado naweza mwambia kila mtu kwanza yeye ako na right ya kudefend wife wake. Kila mtu, hata mimi ingekuwa mimi naweza defend wife wangu, but haja understand, hakuna kitu ana defend, haja understand hiyo statement, hakuna kitu ana defend, but ako na right yote ya kudefend mresho wake. Nasikia? But haku understand hiyo context.
Okay. Okay.
So ka yeye ako na kitu fulani yenye ni bigger than hiyo award yenye anataka kunishow, aniambie kama mwanaume, but mimi na respect Wahu so much, na bado nazidi kusema she deserves that award, hata kama ataka kuchukua ni sawa. Hiyo ni maoni tu yangu, cause first hakuna female hata moja aliwin.
Female artists wamekuwa hawajakuwa recognized venye nafaa kwa hii country, na ndio kitu tunapatia. If anything, Nameless should be fighting about the same thing. You understand game. Hao ndo wanafanya game iwezi grow. Juu anasema watu wachukue tu kitu anapewa, na hii game mazee tumekuwa tukifight for how long?
Okay. Asante, asante OCTOPIZZO, nimefurahi kuongea naye. Labda nimtafute Wahu niweze kuongea naye nisikie anachokisema baada ya kupokea kauli yako hiyo ya kusema kwamba haukuona nia mbaya. Asante.
Rocking your radio. This is Mambo Mseto. Keep it locked.